Bwana apewe sifa sana. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Tusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8. Biblia inasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii mdogo kwenye Agano la Kale ambaye anaitwa Mika. Bwana asifiwe sana. Anazungumza maneno ambayo yanaweka umuhimu sana katika maisha yetu wa kutazamana, wa kusaidiana sisi kwa sisi, wa kubebeana mizigo, wa kusaidiana wakati wa udhaifu. Bwana asifiwe sana. Anasema usifurahi juu yangu adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Unapomwona mtu mmoja amerudi nyuma, unapomwona mtu mmoja amemkosea Mungu, unapomwona mtu mmoja amejikwaa, isiwe ni sababu ya wewe kufurahi, mwana wa Mungu. Isiwe ni sababu ya wewe kushangilia kwa sababu mtu mmoja amerudi nyuma. Bwana tusaidie sana. Si wakati wa kucheka au wakati wa kufurahi kwa sababu mpendwa mmoja ameanguka. Isiwe furaha kwako kwa sababu huyo mtu amedondoka au amefeli au ameshindwa kwenye eneo fulani la maisha yake, au ameshindwa kwenye hiyo biashara, au ameshindwa kwenye masomo. Usifurahi, usifurahi. Bwana atusaidie sana. Usifurahi. Unachotakiwa kufanya ni kumbeba huyo mtu kwenye maombi, ni kumwombea, ni kumsihi Mungu amsaidie. Mika anasema usifurahi e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Mtumishi wa Mungu Mika anakuchukua na kuweka kwenye kundi la maadui. Manake wewe unayefurahi mtu mwingine anapoanguka, wewe ni adui. Wewe ni mtu usiyependa maendeleo ya huyo mtu. Wewe ni mtu ambaye unatamani huyo mtu aende jehanamu. Bwana atusaidie sana. Usifurahi mtu mwingine anapoanguka, mtu mwingine anapokosea, mtu mwingine anaporudi nyuma. Iwe ni kitu ambacho kikitokea, chukua nafasi, chukua hatua kumwombea huyo mtu, tena kwa kuugua, kwa kulia na kuomboleza, kwa kumsihi Mungu amsaidie. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tunabebeana mizigo. Watu wanapitia changamoto mbalimbali, watu wanapitia tabu mbalimbali. Kuna siku kuna mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda mmoja wa dada ambaye alikuwa ni changudoa. Changudoa kabisa, anaenda anajiuza. Yule dada alikuwa akienda kujiuza, akimaliza ile shughuli anakaa analia, anaugua. Anaugua, ni kitu kilikuwa kinamsumbua. Bwana tusaidie sana. Kuna watu wanaanguka si kwa sababu wanapenda. Sisi kama watoto wa Mungu tuwanyenyue kwenye mikono salama ya Mungu, tuwaombee rehema, tumuombe Mungu awasaidie, tuwatie moyo. Kuna mtu tu amerudi nyuma, anatamani kutiwa moyo, kuambiwa inuka, inawezekana ukasonga mbele tena. Inuka, unawezekana kutembea mbele tena. Inuka, kuna uwezekano wa wewe kuishinda hii dhambi tena. Hebu tutiane moyo wana wa Mungu, hebu tujaliane, hebu tupendane, ule upendo wa ndani, upendo wa Kristo kabisa ndani ya mioyo yetu. Usifurahi mtu mwingine anapoanguka, mtu mwingine anaporudi nyuma. Nataka nikwambie, muombee, kwa sababu neno la Mungu katika Mithali 24 mstari wa 16 inasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Bwana asifiwe sana. Mwenye haki anaanguka mara saba lakini anainuka tena. Wewe utafurahi leo, lakini Bwana atamuinua tena. Bwana aliyemuokoa atamuimarisha tena. Bwana asifiwe sana. Bwana atamuimarisha tena. Mwenye haki huanguka mara saba, Bwana humuinua tena. Bwana asifiwe sana. Tubebeane mizigo, wana wa Mungu. Nimekuja mbele zako kukusii. Unapomwona mtu amerudi nyuma, unapomwona mtu amekengeuka, unapomwona mtu amekosea, iwe sababu ya wewe kumwombea, isiwe sababu ya wewe kueneza na kusambaza habari zake, isiwe sababu ya wewe kumsema na kumcheka mbele ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Na ukiangalia vizuri, unaweza ukawa unacheka kibanzi kilichoko kwenye jicho la mwenzako, wakati wewe pia ukawa na boriti. Kuna eneo ambalo pia inawezekana na wewe umekamatwa. Kuna eneo pia ambalo inawezekana na wewe ukawa unahangaika nalo. Msii Mungu, muombee huyo mtumishi, muombee Bwana amsaidie. Isiwe sababu ya wewe kufurahi. Usifurahi mtu mmoja anaporudi nyuma. Ujue mtu mmoja akirudi nyuma, maana yake Jehanamu imeongeza idadi ya watu wake na mbinguni kuna mtu amepungua. Tunahitaji kwenda mbinguni, tunahitaji kushinda dhambi, tunahitaji kuvuka. Hebu tutiane moyo, hebu tusaidiane, hebu tuombeane, tupendane kutoka ndani, kwa sababu Yesu alitupenda vile tulivyo. Alitupenda tungali bado wenye dhambi. Hakutucheka, hakucheka kwa sababu watu wengine wana dhambi, hakucheka kwa sababu watu wengine wana mapungufu, wana madhaifu, bali alitupenda vile tulivyo, akakubali kufa, akazikwa kwa ajili yetu. Hata hii leo tupo kwa sababu Yesu alikufa. Alikufa ni kwa sababu hii alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe na tele. Bwana asifiwe sana. Na kusihi mwana wa Mungu, unapopata nafasi kumwombea mtu mwingine, mwombee. Unapopata nafasi kumtia moyo mtu mmoja aliyerudi nyuma, mtie moyo. Unapopata nafasi ya kumuinua mtu mwingine, kumwambia twende kanisani, unaweza kuinuka tena, fanya hivyo na Bwana atakubariki sana.